Yes, Disemba 19 mwaka 2016, Jumatatu nzuri, kipindi ni cha magazeti. Mimi naitwa Kelvin Shaya Golden Luck. Nikukaribishe tuweze kuzipata habari zilizoandikwa kiundani zaidi kwenye magazeti yetu. Gazeti la kwanza likiwa ni gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa Wikienda. Habari kubwa katika ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika Darasa anusurika kifo ajalini. Habari kamili ni katika ukurasa wa 14. Lakini pia kutoka kwake mkali wa kike Rehema Chalamila maarufu kama Ray C akubali kujiuza, ataja dau lake, ataja chake kwanza. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3, mtazamaji usikose habari hii kiundani zaidi. Lakini pia zipo habari picha zikimuonesha Ray C akijivinjari na kigogo. Habari hizi kiundani zaidi usizikose. Shinda Nyumba awamu ya pili yaja. Pia gazeti hili linatuambia mkesha wa mwaka mpya Dar Live, mashabiki wafungukia mpambano wa ROMA Rhymes of Magic Attraction pamoja na Darasa CMG, mkali wa maisha na muziki. Usikose habari hiyo kiundani zaidi, ujue ni kipi ambacho mashabiki wamekifunguka wanachokiona kuelekea mkesha wa mwaka mpya usiku wa nichane ni kuchane. Ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari hiyo iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele. Nikiligeuza gazeti hili mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika Njemba atoweka gesti ghafla, sababu usizikose kwa kujitafutia nakala na uweze kuipata habari hii kiundani zaidi. Toka kwake Jackie Dastan aangua kilio ukumbini, sababu pia zipo ndani ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda Disemba 19, 2016. Usikose kujitafutia nakala yako. Mimba ya Chuchu yafungiwa kazi, O.F.M wala naye sahani moja mchana kutwa. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue kazi nzima ya Operation Fichua Maovu O.F.M ya Global Publishers kwa siku nzima mchana kutwa, ambapo waliamua kumfungia kazi Chuchu Hans. Wamekuja na habari gani kwako kiundani zaidi mtazamaji? Kazi ni kwako tu, lakini pia tunakumbushwa namna ambavyo unaweza kuzipata habari nyingi za mastaa, siasa na michezo kwa kutembelea website ya Global TV Online kupitia www.globaltvtz.com. Pia tunakumbushwa namna ya kupata habari pamoja na breaking news, habarishwa matukio ya mastaa mbalimbali, watu maarufu na matukio ya kila siku papo kwa hapo kwenye simu yako ya kiganjani. Maisha ni murwa ukiwa na Vodacom, kazi ni kwako. Ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma gazeti hili, niende moja kwa moja katika ukurasa wa 3 tuweze kuzipata habari zilizoandikwa na kupewa uzito. Ukurasa wa pili kuna ubuyu, ukurasa wa tatu ni habari kuhusiana na Ray C kukubali kujiuza. Story imeandikwa na mwandishi wetu wa gazeti la Ijumaa Wikienda Dar es Salaam. Kabang, kufuatia kuwepo kwa madai kuwa baadhi ya mastaa wamekuwa wakijirahisisha kwa kuuza miili yao, kikosi kazi cha Operation Fichua Maovu O.F.M ya Global Publishers kiliingia kazini ili kupata ushahidi usiotia shaka juu ya skendo hiyo, ambapo ilidaiwa kuwa baadhi ya majina ya mastaa wa Bongo ndipo ikaanza au likaanza na jina moja baada ya mwingine, huku akiwa kwenye ubora wake akijiandaa kwa ujio wake mpya baada ya kuachana kabisa na matumizi ya madawa ya kulevya. O.F.M ilijikuta ikimuingiza mzima mzima katika mtego wake star wa Bongo Flava Rehema Chalamila maarufu kwa jina la Ray C, ambaye kwa sasa yupo studio akipika vitu vikali, huku jina lake la kiuno bila mfupa likiwa limerejea tena upya. Madai kutoka kwa O.F.M unaambiwa awali, kabla ya mchakato wa kumuingiza mkenge mrembo huyo mwenye historia ya kutikisa kwa muda mrefu kibao chake cha Milele, O.F.M ilidai kutoka kwa vyanzo vyake ambavyo vilidai kumshuhudia au kushuhudia mastaa mbalimbali wakijirahisisha kutokana na hali ngumu ya kiuchumi kwa sasa. Kipindi hiki cha Rais Magufuli ni noma, mtonyo umekuwa adimu kwenye pochi za dada zetu waliozoea kuishi maisha ya hali ya juu, hususan wasanii. Sasa kwa kutaka waendelee kuwa juu, wamejikuta wakikubali kutongozwa na wanaume au mwanaume yeyote ili mradi tu afike bei. Chanzo hicho kilimwaga ubuyu kiundani zaidi. Lakini pia Operation Fichua Maovu inakuambia kikao cha dharura kiliitishwa, baadaye pia watu wakakutana wakafanya maongezi na pia baadaye dau likaja likajulikana, lakini pia ilikuwa ni maeneo ya Leaders Club. Usikose habari hii kiundani zaidi. Inaendelea mtazamaji katika ukurasa wa 3 na Ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari ambazo nimezichagua kukupa kwa siku ya leo katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Nilifungi gazeti lako pendo la Ijumaa Wikienda, nilisogeze pembeni, nilivute kwangu na mbele yako gazeti la michezo la Champion. Habari kubwa katika ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika mkanda mzima mkata umeme alivyokatwa Yanga. Habari hii kiundani zaidi usiikose. Lakini pia darasa anusurika kifo ajalini ni habari pia ambayo imeandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti lako la michezo, gazeti la Champion la siku ya leo. Toka kwake Msuva aanza jeuri, sababu usizikose kujitafutia nakala ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo Disemba 19, 2016. Simba si ya mchezo mchezo yaitoa Yanga kileleni ligi kuu. Kotei acheza dakika 15 tu, usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Lakini pia Man City yaichinja Arsenal kwa level gani? Usikose habari hii kiundani zaidi uweze kuijua. Toka kwake Niyonzima, mfumo mzima wa Lwandamina unambeba. Kazungumzia Niyonzima, ni kivipi mfumo wa Lwandamina unambeba? Usikose habari hiyo pia ya kimichezo kutoka katika gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo Disemba 19. Toka kwake Kichuya amfunika Mavugo Mtwara. Habari hii kiundani zaidi ndio ambayo inatimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo la Champion. Na katika ukurasa wa nyuma habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, Man City yaiua Arsenal ni kutokea London, England. Mchezo katika uwanja wa akwambia England uliopigwa katika uwanja wa Etihad. Sasa Arsenal wamebaki nyuma ya vinara Chelsea kwa tofauti ya pointi 9, huku Man City ikiwa nyuma ya vinara hao kwa tofauti ya pointi 7. Habari hii kiundani zaidi inaendelea mtazamaji katika ukurasa wa nyuma gazeti hili usikose. Lakini toka kwake Gerrard amwagia sifa Zlatan. Nahodha wa zamani wa Liverpool Steven Gerrard amemwagia nahodha utakata hapa. Gerrard amwagia sifa Zlatan ni kutokea London, England. Nahodha wa zamani wa Liverpool Steven Gerrard amesema kwa sasa mshambuliaji wa Manchester United Zlatan Ibrahimovic ameanza kuonyesha kiwango cha dunia kutokana na kufunga mabao mawili kwenye mchezo dhidi ya West Brom juzi usiku. Habari hii kiundani zaidi pia inaendelea ukurasa wa nyuma, mtazamaji usikose kujitafutia nakala yako. Madrid mabingwa wa dunia ni kivipi? Usikose habari hii katika ukurasa wa nyuma gazeti lako la michezo la Champion pamoja na habari nyingine nyingi, ikiwa pia ndio habari ambazo zinahitimisha habari nilizochagua kukupa kwa siku ya leo mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, zikiwa zimeandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu katika kurasa za mbele, kurasa za nyuma, alikadhalika pia kurasa za ndani za gazeti lako upendo la Ijumaa Wikienda. Mimi naitwa Kelvin Shayo, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema. Nyuma ya kamera nimkumbuke my director Amani Madebe ambaye anasababisha wewe kuweza kupata vitu hivi kiundani zaidi. Zaidi nikutakia wakati mwema. Bye bye. Enjoy.